Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, mtambue uwepo wa viongozi kutoka mkoa wa Tabora wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Hodi Tabora.
Karibu.
Mtambue uwepo wa wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, maafisa mazingira toka ofisi ya makamu wa rais, ndugu wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya zote za mkoa wa Mbeya na Tabora, Waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mkoa wa Tabora na Mbeya, ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Tabora na Mbeya, ndugu wananchi wa Tabora na Mbeya, mabibi na mabwana, na wasalimu tena kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Maambukizi ya VVU, ambapo tayari wameunganishwa na vituo vya CTC. Aidha, upimaji wa malaria pia ulifanyika na mtu mmoja kati ya watu 354 waligundulika na malaria sifuri.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uzima na makabidhiano ya Mwenge wa Uhuru leo hii tangu tulivyopokea tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2023. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwapongeza vijana wetu hawa shupavu wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023 kwa kazi kubwa nzuri ya kizalendo ambayo ameifanya ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kwa kweli walitendea haki jukumu hili waliopewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Kupitia mkesha wa Mwenge wa Uhuru ulihamasisha wananchi kupima VVU na UKIMWI na kupewa ushauri na saa.
Samia Suluhu Hassan. Hivyo tuwapigie makofi mengi sana wakiongozwa na ndugu yetu Abdalla Shaibu Kairi.
Jumla ya wananchi 1409 walijitokeza kupata huduma ya ushauri na saa
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 ukiwa mkoani Mbeya umekimbizwa umbali wa kilomita 1155.5 katika wilaya 5 halmashauri 7 za mkoa wa Mbeya, na leo tunakabidhi mkoa wa Tabora. Mwenge huu mpaka leo uko salama pamoja na vijana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, Mwenge wa Uhuru ukiwa mkoa wa Mbeya umeweza kupitia jumla ya miradi 45. Miradi 12 imewekewa mawe ya msingi yenye thamani ya shilingi bilioni 25 milioni 965 584,045 na senti 56.
na kupima afya zao. Kati yao wanaume 840 na wanawake 549 walipima afya zao. Jumla ya wananchi
Miradi 19 imefunguliwa na kuzinduliwa yenye thamani ya shilingi bilioni 9 milioni 615 na miradi 14 imekaguliwa na kutembelewa yenye thamani ya milioni 791. Miradi yote ina thamani ya shilingi bilioni 36 milioni 372 laki 646 elfu 681 na senti 01, ambapo mchanganuo wa gharama zote hizo tumeuambatanisha.
Waandishi wote habari kutoka ndani ya mkoa wa Mbeya, asanteni sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Sasa naomba niendelee.
Nitumie fursa hii kukuhakikishia ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kuwa maagizo na maelekezo yote ambayo Mwenge wa Uhuru umeyatoa mkoani Mbeya tutayatekeleza kikamilifu.
Tabora Mwenge wa Uhuru 2023
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora, ujumbe wa Mwenge wa Uhuru wa mwaka huu mwaka 2023 unazingatia umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa.
ukimbiza Mwenge wa Uhuru.
Ujumbe huu umelenga kuelimisha na kuhamasisha jamii ya Watanzania chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Aidha, mkoa wa Mbeya unaendelea kutekeleza jumbe zote ambazo zipo kwenye Mwenge wa Uhuru.